Kama kawaida tunaendelea kukusogezea information zote ambazo zina trend na kumeki headline. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Miongoni mwa vitu ambavyo vinazidi kuandikwa zaidi katika vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na matukio mawili ya mfululizo ya Askofu Gwajima. Jambo kubwa kabisa ambalo Askofu Gwajima amezidi kuwafanya watu wastaajabu ni baada ya kuingia kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge. Kama ambavyo nafahamu ya kwamba baada ya vuta ni kuvute ya hapa na pale na matamko mengi sana ya Askofu Gwajima, ilibidi kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kuweza kumuita, lakini si yeye pekee ambaye aliweza kuitwa na kamati hiyo, bali pia na Jerry Silaa ni miongoni mwa walioitwa na kamati hiyo, ambapo Askofu Gwajima kidogo ameenda kwa utofauti. Siku ya kwanza alipokuwa anawasili katika kamati hiyo aliweza kukataa maiki, lakini pia aliweza kukataa kabisa kiti ambacho alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kukitumia, ambapo kamati hiyo ingekuwa ikiendelea na shughuli zake. Jambo hilo lilienda mbali zaidi na kufanya watu wengi kushindwa kutafsiri kwamba ni kitu gani hasa ambacho Askofu Gwajima alikuwa akihofia kuhusiana na kiti ambacho alipewa akitumie ama maiki ambayo alipewa aitumie. Ni nini hasa? Askofu Gwajima hakuweza kufunguka kwa siku hiyo hiyo kuzungumza ni nini hasa kilimfanya aweze kukataa kutumia vitu ambavyo tayari vilikuwa vimeandaliwa mahususi kwa ajili yake, na badala yake akaomba abadilishiwe maiki, lakini pia abadilishiwe kiti ambacho iliweza kufanyika kama ambavyo aliomba. Na huku mwenyekiti akisisitiza kwa kusema kwamba ni haki na wala si ajabu kwa Askofu Gwajima ambaye ni mbunge wa Kawe kuomba kubadilishiwa vitu ambavyo amevikuta kama hana imani navyo. Lakini zaidi ni mara ya pili alipoenda kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge, bado Gwajima aligoma kukaa kwenye kiti alichoandaliwa na kukisogeza pembeni. Alipoulizwa na mwenyekiti Emmanuel Mwakasaka kwa nini hutaki kukaa, alisema leo nitasimama kwa kuwa nimezoea kusimama mara nyingi. Unafahamu kabisa Askofu Gwajima ni kazi yake ya kusimama madhabahuni, mara nyingi huwa anasimama. Nafikiri alijaribu kutumia utaratibu huo huo ambapo aliweza kusimama badala ya kukaa. Lakini kwa mtu ambaye kidogo anaweza kawaza nje ya box, tunaweka kwamba pengine Askofu Gwajima kuna vitu bado ana mashaka mashaka navyo.